Leo nimeshinda hapa na wewe umeshinda hapa.
Yes.
So kuna swala nataka tuongelelee.
Tuongee.
Eh? Nataka tuongee kwa hili swala. Eh? Sasa usiwe unanikataza kujua mgeni akija hapa kwangu. Hapa ni kwangu, unasikia?
Nasikia.
Hapa ni kwangu. So mgeni akikuja lazima nimjue. Nijue mgeni ametoka wapi na anakuja kufanya nini hapa. Eh? Kama huyo mgeni wa jana sikuwa namjua. Eh? Alikuwa mgeni kwangu, sikuwa namjua yani. Alikuwa mgeni wako lakini sinafaa nimjue ametoka wapi na amekuja kufanya nini?
Sasa shida yako, mimi sijakataa usijue mgeni.
Eh. Huyo mgeni wa jana nilikuwa namuuliza ametoka wapi, anaitwa nani, amekuja kufanya nini?
Namkumbuka.
Wow, wewe ukaanza kunikasikia ati oh unatongoza sijui nani. Sikumtongoza, nilikuwa nataka kujua ametoka wapi, anaitwa nani na amekuja kufanya nini. Na unajua hapa ni kwangu.
Najua hapa ni kwako, lakini babe, shida yako ni ile naonanga ni kama unatakanga kuwakatia hao wasichana.
Sio kuwakatia mimi.
Yaani kuona kwangu, mimi kuona tu naonanga ni kama unawataka. That's why sitakangi mjuane na hao wageni wangu.
Sasa niwatake aje? Si wewe unanitosha kweli?
Si venye unaanzanga unaanza kuangalia, unajua kuna venye unawasize unawaangalia naona ni kama unataka hao wageni.
Yesu!
Si tukae tu na amani surely.
Mara ti nimekatia kazini yako, mara ti nimekatia mgeni.
Uko sure ile siku kukatia kazini yangu?
Si kumkatia.
Ulimkatia?
Nilikuwa nataka kujua, unajua makazi kazini zako
Are you sure, Emmanuel?
Baadaye mgeni wangu akakuja hapa naye bado unamuuliza uliza maswali, tunaweza kujuana.
siwajui.
Nikaona ni kama unamtaka na hiyo si vizuri. Mtu ukiwa na mke unafaa kutoshana na bibi yako.
Unanitosha, sio mambo na kumkatia. Si kwa nataka ni kumjua tu, nilikuwa nataka kujua kwenye ametoka, amekuja kufanya nini, hivyo tu.
Basi haufai kujuana na wageni wangu. Mi wageni wako nakujanga hapa mara ngapi? Umeiona nikikuuliza ama nikiwaambia babe tujuane na mgeni wako?
Hapana. Hapana madam, sikia sasa. Swala nilikuwa nataka tuongelee saa hii. Eh? Mgeni akikuja hapa lazima uniruhusu niweze kumjua. Hivyo tu.
Sawa, itaenda hivyo. Hata mimi mgeni wako akikuja hapa, hata mimi uniruhusu tujuane.
How are you?
Sasa hivyo ndio itakuwa fair. Lakini si yule mgeni wako akikuja,
Nataka hapo nisikize vizuri tu, nataka tuelewane by the way.
tunaelewana saa hii.
Mgeni akikuja hapa lazima nijue mgeni ametoka wapi na amekuja kufanya nini hapa.
Haina shida, hiyo iko sawa.
Sawa?
Lakini bora uchunge, ujue sisi ni wapenzi. Na usitake kukatia mtu mwingine venye naonanga. Mimi naonanga dalili kama unataka kukatia wasichana. That's why nakataaga msijuane. By the way, mgeni akikuja kwa nyumba yako unafaa kumjua ametoka wapi.
Si ndio hiyo sasa nasema. Nafaa nimjue ametoka wapi, amekuja kufanya nini hapa kwangu.
Ni sawa.
Mimi basi hey.
So kuanzia leo ni kuamini hautakuwa uwezi.
Kuanzia leo mgeni akikuja tena, alafu na hiyo mambo ya kuniharibisha, hey, madam.
Sawa. Sitaikuaibisha tena.
Hiyo mambo ya kuniharibisha usijaribu tena kuniharibisha mbele ya mgeni.
Nimeacha, sitawahi tena.
Jana
Bora unipee heshima hata mimi. Kitu nataka tu ni heshima.
rekebisha, rekebisha madam.
Nitarekebisha, lakini sasa na wewe hata mgeni wangu ananiulizanga, na yule mzee wako anakaa anakatia wasichana. Mbona niliingia kwako akaniuliza uliza maswali? Nikamwambia unajua yule ni mzee wa boma, mgeni akifika lazima ajue kwenye umetoka. Lakini huyu mgeni hata yeye aliona ni kama ulikuwa unamtaka. Juu baadaye aliniambia, mimi sina shida na kujua mgeni wangu.
We.
Hiyo tumekubaliana.
Hiyo maneno iishe kabisa.
Imeisha.
Mimi unanitosha kabisa, we unanitosha, you are enough for me.
Sawa. Haya, sawa.
So siwezi katia mgeni ama kazini yako. Sasa mambo na kukatiana hata niliacha. Si ni wewe unanitosha, si ni wewe ni mke wangu.
Unanitosha.
Sasa sihitaji mwingine. Naona?
Haya.
So hapo siwe na shida mgeni.
So kuanzia leo hata unajua ni mgeni, wageni wangu wana complainingi tu. Siku hizi Edna tukikuja kwako tunaogopa juu mzee wako ni kama anatutakanga. Sasa hata wameogopa wageni wangu kunitembelea juu yako. Mimi sinanga shida mkijuana na wageni.
Sawa madam, hizo maswali ziishie tu hapo.
Sawa.
Ziishie hapa na sitaki maswali tena.
Haya, sitakuuliza tena.
Sawa.
Haya.
Kasongo mbona wewo? Mbona wewo?